Milele. Uinuliwe, uabudiwe Bwana, sifa na utukufu vikurejelee. Asante mwana wa Mungu, asante Bwana wa mabwana, asante Yesu Kristo. Yale isiyoweza Bwana anaweza. Yale yaliyo magumu Bwana anaweza. Oh yes, Lord. Yale yaliyonishinda Bwana anaweza. Yale yaliyo magumu Bwana anaweza. Yale yaliyonishinda Bwana, wewe unaweza. Oh yes, Lord. Unaweza Bwana, unaweza Yesu Kristo. Nenda ukatuwezeshe Bwana, nenda ukatutie nguvu Bwana, nenda ukatuneemeshe Bwana. Yaliyotushinda miaka iliyopita, Bwana wa majeshi, wacha tukayakamilishe mwaka huu katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Maandiko yananiambia kwamba kwako Bwana hakuna kisichowezekana. Kwako Bwana hakuna kisichowezekana. Kwako Bwana wa majeshi hakuna kisichowezekana. Bwana Yesu, nenda ukatuwezeshe. Sifa na utukufu Bwana vikakurejelee wewe tu Bwana, na ni katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Amen, amen, amen. Haleluya. Shangilie Bwana. Amen, amen, amen. Pata mahali pazuri ukae, maana huu ndio mwaka wa Bwana kukuwezesha kufanya yale yamekushinda muda mrefu. Haleluya! Ni lazima ukathibitike, nasema ni lazima ukaimarike katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27. Genesis chapter 1 verse 26 and verse 27. Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Kama umefika mahali pale sema amen. Haleluya. Mungu akasema. Haleluya. Siku zote kuna mambo fulani yanafanyika Mungu anapofungua mdomo na kusema. Haleluya. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mstari wa 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Bwana Yesu asifiwe. Ruka mpaka Mwanzo mstari wa 3, sura ya 3. Tusome mstari wa kwanza kuendelea. Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza kuendelea. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, Matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Ujumbe wangu uko katika mstari wa 4 na wa 5. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu. Underline hiyo. Nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. May the Lord bless the reading of his word. I say, may the Lord bless the reading of his word.
Amen.
Amen. Nataka kuzungumzia kuhusu matunda ama faida. Haleluya.
Amen.
Matunda ni faida. Hakuna anayepanda mti akatarajia tu umee tu vile vile. Anahitaji profit from that tree. Haleluya.
Amen.
Be it its fruits, be it its leaves, be it its stem ambayo inaweza kutoa mbao, ama its roots ambayo inaweza kuwa dawa. Lakini kila anayepanda mti, Bwana Yesu asifiwe, anapanda kwa faida.
Amen.
Na kama hatapata faida yoyote ile, basi at least apate kivuli cha kujikinga jua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba kuzungumza kuhusu faida. Naomba kuzungumza kuhusu matunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu Kristo akakaa na nafsi zake mbili, yeye akiwa watatu. Maandiko yanasema Mungu ni utatu mtakatifu, Mungu mmoja. Akaita mkutano nafsi zake tatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Wakakaa kikao, wakasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Haleluya.
Amen.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, turudi nyuma. Huko kwingine kote Mungu akiumba vitu hajiiti mkutano. Haleluya.
Amen.
Anafanya tu mambo, vitu vinakuwa. Akitaka kumuumba ng'ombe anaumba. Akitaka kuumba simba ambaye ni mnyama anayetawala jangwani, king of the jungle, anaumba pasipo kujiita mkutano, pasipo kuwasiliana na yoyote. Lakini ilipofika wakati wa kuumba wewe na mimi, maandiko yanasema Bwana Mungu akajiita mkutano, akaita a board's meeting. Halafu akasema na tumfanye Pastor Chris kwa mfano wangu, tumfanye Pastor Bella kwa mfano wangu. Mwambie jirani yako, you are more special than you think.
You are more special than you are think.
Wewe ni wa kimaalum sana zaidi ya vile unavyofikiria.
Amen.
Maana katika uumbaji wako Mungu alijiita mkutano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The devil is a liar. Anaweza kukupitisha mambo fulani ukajidharau, ukajiona wewe si lolote, wewe si chochote. Nimekuja kutangua injili yake na kukuletea injili ya Mungu. Nikwambie, haijalishi umepitia nini, wewe ni wa umuhimu sana. Maana kitambo Mungu akuumbe alijiita mkutano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akakaa, maandiko yanasema ilikaa muda gani, lakini kulikuwa na mkutano uliochukua muda kupanga kuumbwa kwako. Akasema na tufanye mtu kwa mfano.
What?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na tufanye mtu kwa mfano wetu. Sasa mbali na Mungu kuchukua muda kujiita mkutano ili akuumbe, alikuumba kwa mfano wake. In his image and in his likeness. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza anachukua muda kujiita mkutano kwa kuumba wewe na mimi. Wakati hata akiumba mbingu, maandiko yanasema kiti chake kinakaa, hakujiita mkutano. Wakati anaumba ardhi, mahali miguu yake inakaa. Mtunga Zaburi anasema mbingu ni sehemu Changu cha enzi kinachokaa, na ardhi ni mahali pa kuwekea miguu kwangu, my footstool. Akiumba hivyo vyote hakujiita mkutano, lakini akikuumba wewe Mungu akajiita mkutano. Halafu kana kwamba haikutosha kujiita mkutano, akakuumba kwa mfano wake. Haya. Yaani nikikuangalia naona sura ya Mungu, nikikuangalia mpendwa, naona image of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That is how important you are. But the devil is so cunning. He wants you to forget that. Hallelujah.
Amen.
Mwambie jirani yako, sitasahau kama mimi nafanana na Mungu.
Sitasahau.
Haijalishi unanionaje, haijalishi rangi yangu, ninafanana na Mungu. Hallelujah.
Amen.
Akaumba mwanadamu kwa mfano wake, halafu akampatia nguvu za kutawala, akamwambia nenda ukatawale vyote nilivyoviumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umuhimu wa tatu, wa kwanza, wewe ukiumbwa Mungu anajiita mkutano. Ya pili, anakuumba ufanane na yeye, in his own image, in his own likeness. Ya tatu, anakupa nguvu za dominion. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nenda ukatawale, nenda ukatawale, nenda ukatawale.
Amen. Amen.
Anayekwambia hivi ni Mungu, sio mimi. Nenda ukatawale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mwanadamu akaumbwa hivyo. Haleluya.
Amen.
Sura ya tatu turuke mpaka hapo. Shetani anaona na yaani huyu mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu, hata si mimi malaika. Unajua hata akiumba malaika, maandiko yanasema akaumba roho ziitwazo malaika, lakini hakujiita mfano wala hakuumba malaika kwa mfano wake. Lakini alipomuumba mwanadamu akajiita mkutano. Moja, pili akamuumba kama yeye, tatu akampa nguvu za utawala. Shetani akawa hivyo. Akasema yaani mwanadamu amepewa vyote. Kwanza kabla umbwe Mungu anajiita mkutano. Pili anamuumba kwa sura yake, mfano wake. Tatu anampa mamlaka. Lazima nifanye vyovyote kuharibu, lazima nifanye vyovyote kubananga. Haleluya.
Amen.
Akamwangalia jamaa Adamu akasema, yule wacha nimpe muda, wacha nipitie kupitia kwa mke wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
No wonder the psychologists say this. If you want something from your father, ask your mother. Hallelujah. Because mothers have a way of bringing to you that which was impossible for you to get it from your father. Hallelujah.
Amen.
Sasa shetani alikuwa so cunning. Maandiko yanasema nyoka alikuwa mjanja. Alijua saikolojia hiyo. Akasema kama nataka kitu kwa Adamu, siendi straight kwa Adamu, nitakikosa. Wacha nipitie mke wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaja kwa Hawa. Akamwambia eti Mungu anasema msile miti yote. Amelitangua neno la Mungu. Mungu alisema kuleni miti yote, lakini mti ulio katikati ulio ujuzi wa mema na mabaya, huo msile, maana siku ile mtaula hakika mtakufa. Anabadilisha, anasema ati Mungu amesema msile miti yote ila huo wa katikati, na hasemi ni wa katikati ni mti gani. Soma maandiko yako vizuri, katikati kulikuwa na miti kadhaa. Mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulikuwa katikati. Mti wa uzima wa milele ulikuwa pia katikati. Sasa hasemi ni mti gani, lakini anasema ati nimeambiwa mti yote ila mle huu wa katikati, alafu anaachia pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa anasema Mungu hakusema hivyo. Mungu alisema tule miti yote, lakini wa katikati tusiuguse. Huyu naye hasemi ni mti gani, anasema lakini ameingia katika trap ya shetani. Anasema lakini mti wa katikati tumeambiwa tusile na hata tusiuguse, tusije tukafa. Haleluya.
Amen.
Now the deception comes here. Shetani anakuja anamwambia, mkila mtakufa. Bali Mungu anajua, Mungu anajua siku ile mtakula, mtafunguka macho, mtakuwa kama yeye, mtajua mema na mabaya. Pointi yangu iko hapa, mtakuwa kama yeye.
Nani wa kuaminiwa hapa? Mungu kabla muumbe anajiita mkutano. Anasema tufanye mwanadamu kwa mfano wetu. Haleluya.
Amen.
Halafu anafanya mwanadamu kwa mfano wake. Halafu anampatia nguvu za umiliki. Shetani anakuja anaitwist, anasema hata ufanani na Mungu. Wakati utakula ndio utafunguka macho, ndio utakapofanana na Mungu. Tayari jamaa ameumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini shetani anamwambia bado hujafanana na Mungu. Utakapokula hii macho yako yatafunguka. Sasa utafanana na Mungu, utakuwa kama Mungu, utajua mema na mabaya. Ukisoma mstari wa mwisho unaofuatia hapo, huo unaofuatia hapo unasema yule mwanamke akaona ule mti watamanika kuliwa na wafaa kufanya mtu kuwa na busara. Bwana Yesu asifiwe. Tayari ameingia katika 18 za shetani, katika mtego wa shetani. Mungu amesema tutafanya mwanadamu kwa mfano wetu. Hiyo inatosha kuwa wewe na mimi tunafanana na Mungu. Haleluya.
Amen.
Mungu hadanganyi. Maandiko yanasema Mungu analiheshimu neno lake zaidi ya hata jina lake. Haleluya.
Amen.
Akisema na tufanye mwanadamu kwa mfano wetu, he means exactly that. God does not joke around with words. Haleluya.
Amen.
Mungu hatupi maneno huku na kule kama sisi wanadamu. Akisema kitu anamaanisha, na lazima, haijalishi kitachukua miaka mingapi, lazima kitakuja kutimia kama hakijatimia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa basi anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, na anakuumba wewe na mimi kwa mfano wake, in his own image and in his own likeness. Shetani anakuja na mdanganya mwanadamu, anamwambia hapa, utakapomkosea huyu Mungu mwasi, ndipo utakapofanana na yeye. Na mwanadamu anachagua kumwasi Mungu ili afanane na Mungu. Kwanza anamdoubt Mungu kwamba vile alivyosema atamuumba kwa mfano wake, hakufanya hivyo. Halafu anamwamini shetani ambaye ni mwongo, anaenda na means za shetani kutaka kufanana na Mungu, wakati tayari yeye anafanana na Mungu. Haleluya.
Amen.
Sin came into the world. Now sin is rebellion. Sin ni uasi, dhambi ni uasi. Na uasi siku zote ni kutaka kuwa kama. Haleluya.
Amen.
Wakati umeona mtu fulani anafanya vitu fulani na wewe unataka kuwa kama, kwa nguvu zako na uwezo wako unataka kuonyesha hata mimi naweza, hata mimi hiyo naweza kumiliki. Roho ya uasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mwanadamu ashaumbwa kwa mfano wa Mungu, anafanana na Mungu, lakini shetani ana roho ya uasi, anamwambia utakapoasi ndipo unapofanana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mwanadamu anaingia katika mtego wa shetani. Haleluya.
Amen.
Anaasi. Kinachofuatia, anafanana na Mungu kweli? La hasha. Mungu wetu hayuko uchi. Lakini jamaa alipokula lile tunda na mkewe, kwanza wanajikuta wako uchi. Haleluya.
Amen.
Wanajua kwisha, tumedanganywa. Wanakimbia, wanaenda wanajificha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa wakifanya fellowship na Mungu kila jioni. Maandiko yanasema at the cool of the day the Lord used to visit them and talk to them and have fellowship with them. Lakini kwa sababu sasa wamekula, wamejikuta hawafanani na Mungu, bali wamekuwa uchi, wanakimbia, wanajificha. Mungu anakuja kuwatembelea, anawakosa. Haleluya.
Amen.
Point yangu iko hapa. You are God's image. You are God's image. You are God's image. Haleluya.
Amen.
Na ni responsibility ya Mungu kulinda image yake. Tukiwa twasoma tuko watoto wadogo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kufukuzwa shule huku Afrika hiyo miaka nyuma ilikuwa kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi waliosoma kama mimi, kuna walifukuzwa shule. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa sisi tulisoma wakati twafukuzwa shule rudi nyumbani. Kwa mtoto kufukuzwa shule ni raha, maana yajua sasa atacheza. Haleluya. Lakini kwa mzazi ni uchungu, because a child is the image of his parents. Haleluya. Sasa mamangu alikuwa akituambia, Farida, mamangu alituambia tukifukuzwa shule, kaeni ndani msitoke. Si kila mtu alikuwa nimefukuzwa shule mniaibishe. Kaeni ndani. Anajaribu kuprotect nini? Image yake, asionekane kuwa hana pesa mpaka watoto wake wamefukuzwa shule. Haleluya.
Amen.
Kuna wakati tungevaa nguo za kuchezea tu tukacheza, alafu fike wakati anataka kututuma dukani, nita Chris, njoo baba, ninakwenda pale, nenda kanunue mkate, maziwa, alafu ananiangalia vile nilivyovaa, ananiambia hii shati si nilikwambia usiwe ukivaa, nenda kabadilishe, uoshe miguu, ukane nywele, ndio uende dukani. Na dukani kununua mikate na maziwa peke yake. What was she protecting? Her image. Haleluya.
Amen.
Anajua ikienda na jishati kola, t-shirt kola imevutika mpaka imetoka na huku begani, yeye ndo atasemwa. Haleluya. By the grace of God I happen to be born by a woman called Grace. I'm a son of Grace. Sasa alikuwa akiprotect image yake, sema hataki watu waseme angalia watoto wa Grace wanavyovaa. She was trying to protect her image. Haleluya.
Amen.
Na ujue nafanana naye kwa sababu amenizaa tu. Haleluya.
Amen.
Lakini nafanana na Mungu kwa sababu Mungu aliniumba kwa mfano wake. Sasa kama mamangu atajaribu kuprotect image, watu nje wasimseme, angalia watoto wa Grace wanavyovaa, angalia watoto wa Grace wanafukuzwa shule. Kama atajaribu kuprotect her image, how much more the one who called himself a meeting na akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Ni nani ataprotect image yake zaidi? Ni mamangu ama ni Mungu? Hallelujah.
Amen.
You are in the image of God. Na Mungu atafanya chochote kuilinda image yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akikuumba kama yeye, anakupatia pia uwezo kama yeye. Haleluya. Kuna vitu unaweza kufanya si kwa sababu una nguvu sana, lakini kwa sababu umeumbwa na mfano wa Mungu, uweze ukafanye vile Mungu amekuitia ufanye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu duniani ana assignment ya kuja duniani. Mungu alimuumba mfano wake, akampatia potential yake ya kuja kukamilisha kile ambacho Mungu kusudia mwanadamu aje akamilishe. Bwana Yesu asifiwe. Halafu hatufanani wapendwa, neema zetu hazifanani. Wengine ni wahubiri mahiri kama Pastor Chris, wengine ni waimbaji, wengine ni wacheza vyombo. Hatufanani, usijilinganishe na wengine. Wewe angalia mwito wako uko wapi, run with it. Bwana Yesu asifiwe. When you will play your part right, Bwana Yesu asifiwe, matunda yataonekana. Haleluya.
Amen.
Matunda yataonekana. When you play your part right. Si lazima iwe kubwa kama hii yangu ya kuja kuhubiri hapa. Wewe chunguza tu Mungu amekuitia nini, halafu kile alichokuitia wewe fanya. Haleluya. Wewe fanya na moyo wako wote, mpatie Mungu matunda. Matunda yake ni utukufu. Chochote unachokifanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu, Mungu anapokea utukufu. Haleluya. No matter how little it seems to be. Bwana Yesu asifiwe. Last Sunday nilikuwa na hudumu mahali. Bwana Yesu asifiwe. Sikuweko. Na kuna baadhi ya wengi wenu walijua siko. Na waliuliza uliza kuambiwa leo Pastor Chris na yake hawako. Haleluya.
Lakini hiyo ni kama haikutosha. I received 10 calls, watu wakiuliza, mtumishi uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia hakuna mkuambiwa na hudumu mahali, lakini Jumapili ijayo tutakuwa pamoja. 10 people calling. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nikajiuliza, kwa nini watu wengine hata ushirika niliwaambia Jumapili ya mwisho sitakuwa, mbona watu wanapiga simu? Haleluya. Then the Lord whispered something to me. This message. Haleluya. Akaniambia ni matunda. Unapokaa mahali na watu wa kumisi, kuna kitu, kuna impact kwao. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa hatari ukae mahali halafu siku hauko watu wa notice. It is very much terrible. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia Mungu, hiyo sijaelewa, nifafanulie. Wajua aliniambiaje? Even God has a sense of humor. Aliniuliza, mke wako ana huduma gani kanisani? Haleluya. Akasema mbona Mungu ameanza kuniingilia tena? Nikafikiria ile huduma mke wangu anafanya sikuona. Nikasema hana huduma yoyote. Akaniambia umuongo. Sasa mimi nikanyamaza, maana sasa hapo sijui niseme nini tena. Akaniuliza swali moja tu, kwa nini siku umekuja kanisani peke yako na yeye hakuja? Wakati wa the grace watu wanakusalimia wakikuuliza mamake yuko wapi? Mamake yuko wapi? Angelikuwa hana huduma yoyote wangekuuliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo akawa amenifumba kinywa, nikasema wewe ndio wajua huduma anayofanya. Haleluya. Ni wewe unayejua. Mimi kwa macho yangu naona hana huduma yoyote, amekuja tu. Lakini Mungu ananiambia uongo. Mbona akikosa kuja siku umekuja peke yako? Watu wakusalimia wakati wa the grace wanakuuliza na mama fulani yuko wapi? Mbona hatujamwona mama? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikanifundisha kwamba no one is profitless in the kingdom of God. Hata yule unayemwona ni kana kwamba hafanyi chochote, kuna kitu anamfanyia Bwana. Haleluya. Usimdharau mtu na usijidharau. Simpate microphone hii yaniharibia points YouTube. Nataka ile itaongeza likes na views. Haleluya. Amen. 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 Wajua Jesus Power tuko mataifa, tusijidharau. Haleluya.
Amen.
Likes are coming, views are coming in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikajua hakuna aliye bure katika ufalme wa mbinguni. Angekuwa iko bure, Mungu asingelimwokoa. Mungu asingemleta Jesus Power. Madamu amekuleta, ana sababu na wewe, ana umuhimu na wewe. Wacha kuangalia watu wanakuonaje, wacha kuangalia watu wanafikiriaje. Angalia Mungu anakuonaje, angalia Mungu anafikiriaje. Bwana Yesu asifiwe. Halafu Mungu anahitaji matunda. Haleluya. Hakukuleta bure, kuna kitu anataka kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa dini imetuambia ukisikia matunda ni kukusanya nafsi kuleta peke yake. That will be part of it, lakini si hiyo yote. Bwana Yesu asifiwe. That will be part of it, lakini si kila kitu ni hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza Biblia ikizungumza kuhusu matunda, inazungumza kuhusu matunda ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Upendo, bla bla bla, you know that. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo ndizo zinazo affect watu wengine. Watu wengine wanaona Mungu kupitia wewe, kucheka kwako, ukarimu wako, upendo wako, upole wako vinabariki watu wengine, na hapo ndipo matunda yanajengeka, kando na kuleta nafsi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si tusome Luka 11, tusome mstari wa 29. Luke chapter 11 verse 29.
Kama umefika pale sema amen. Injili kama ilivyoandikwa na mtumishi wa Mungu Luka, alikuwa daktari huyu. Amen. Mstari wa 29, 11 mstari wa 29. Maandiko yanasema hivi: na makutano walipokuwa wakimkusanyikia, alianza kusema, kizazi hiki ni kizazi kibaya, kinatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya Yona. Nataka uandalie neno kibaya. The English Bible inaita wicked. Bwana Yesu asifiwe. Nitakifananisha kizazi hiki na nini? Kizazi hiki ni kiovu, kinatafuta ishara, lakini hakuna ishara kitapewa isipokuwa ishara ya Yona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini Mungu anatumia neno kizazi hiki ni kiovu? Because that generation had doubted God. Hallelujah.
Amen.
Na neno hili ovu ama wicked in the scripture, Yesu ametumia mara mbili peke yake. Go read your Bible very well, utaona ametumia neno wicked mara mbili. Hiyo ni mara ya kwanza akirifaa kizazi ambacho kimemdoubt. Makutano walikuja wakitaka kujua, wewe kweli ndiye yule unayesema ndiye? They were doubting. So walikuja wakiwa na shauku, walikuja wakiwa na shaka. Yesu akawaita kizazi hicho wicked. It is a wicked thing to doubt the Lord. The same way Adam and his wife Eve did. Washajua Mungu ameita mkutano, akasema tuumbe mwanadamu kwa mfano wetu, na wakapewa na mamlaka. Halafu shetani anakuja na wahadaa, anawaambia bado hamjafanana na Mungu, mtakapoasi kwa kula kile Mungu amewambia msile, ndio macho yenu yatawafunguka, halafu mtakuwa kama Mungu. Sasa mtajua mema na mabaya. The fact that you doubt God, you qualify to be a wicked person. Sema God forbid.
God forbid.
I will never doubt my Lord. Sitakuwa na shaka na Mungu wangu. Wakatafuta ishara ili waamini kuwa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. They were doubting. Na Mungu na Yesu Kristo alikuwa na uwezo wa kufanya ishara nyingi. Kabla hapo, huko nyuma, Yesu alikuwa amefanya ishara nyingi sana. But Jesus did not fall into their temptation ya kufanya miujiza. Aliwaambia kabisa, hiki kizazi ni kiovu. This is a wicked generation. Why? Because it is seeking for a sign. Why is it seeking for a sign? Because it is doubting me. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Luka tena mpaka Luka 16. The Gospel according to Luke chapter 16. Mahali pengine ambapo Yesu anatamka neno wicked, ovu. Luke chapter 16 verse iko wapi? Mbona sioni? Hii hapa. Sijui tusome hiyo parable yote. Haleluya. Tuanze mwanzo, Luka 16, very powerful. Tukifika hapo kwa wicked tunasimama. Tukifika hapo kwa uovu tunasimama. 16 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko yanasema tena aliwaambia wanafunzi wake. Yesu sasa anaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Verse 2, akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayosikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu Ananiondolea uwakili. Kulima siwezi, kuomba naona haya. Najua nitakalotenda ili nitakapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaita wadeni wa bwana wake, kila mmoja akamwambia wa kwanza, wawiwani na bwana wangu? Akasema vipimo 100 100 vya mafuta. Akamwambia, twaa hati yako, keti upesi, andika 50. I don't think this is the one I'm looking for. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let me go to the English Bible first. Maana hii ya Kiswahili nacho ni kigumu. Nilishuhudia watu nikawaambia, ingawa natoka pwani najua Kiswahili, Kiswahili ni kigumu. Hallelujah.
Amen.
Let me go to my NIV. Ndio. It is Luke chapter 19, not 16, verse 11. The parable of the 10 minas. Luke chapter 19, verse 11. Mtaniruhusu niseme Kiingereza tu, nisome Kiingereza tu. While they were listening to this, he went on to tell them a parable. Now this is Jesus. Anasema, because he was near Jerusalem and the people thought that the kingdom of God was going to appear at once, he said, a man of noble birth, so yafanana na ile, went to a distant country to have himself appointed king and then to return. Hallelujah.
Amen.
So he called the 10 of his servants and gave them 10 minas. Put this money to work, he said. Put this money to work, he said, until I come back. But his subjects hated him and sent a delegation after him to say, we don't want this man to be our king. He was made king, however, and returned home. Then he sent for the servants to whom he had given the money in order to find out what they had gained with it. Verse 16, the first one came and said, Sir, your mina has earned 10 more. Verse 17, well done, my good servant. His master replied, because you have been trustworthy in a very small matter, take charge of 10 cities. Hallelujah. Verse 18, the second one came and said, Sir, your mina has earned 5 more. His master answered, you take charge of the 5 cities. Ujumbe wangu uko kwa hiyo ya mwisho. Then another servant came and said, Sir, here is your mina. I have kept it laid away in a piece of cloth. I was afraid, underline here. I was afraid of you because you are a hard man. You take out what you did not put in and reap what you did not sow. Mstari wa mwisho, verse 22. His master replied, I will judge you by your own words, you wicked servant. Mara ya pili Yesu Kristo anatumia neno wicked akifundisha. Hallelujah.
Amen.
I will judge you by your own words, you wicked servant. You knew, did you, that I am a hard man, taking out what I did not put in and reaping what I did not sow. Why then didn't you put my money on deposit? Hallelujah.
Amen.
So that when I come back, I could have collected it with interest. Kila mtu sema with interest.
With interest.
Kila mtu sema with interest.
With interest.
Na riba.
Na riba.
Sasa namalizia hapa. Hii hadithi ama hii parable ni Yesu Kristo anaifundisha. Ni Yesu Kristo anaifundisha. Anazungumza, anasema walikuwa wafanyikazi 10. Haleluya. Akawapatia kila mtu kulingana na uwezo wake. Halafu yeye akaenda nchi ya mbali.
Aliporudi akahitaji kuona matunda, kuona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo haizungumzi kuhusu souls. Though if a soul can be a fruit, so be it. Hallelujah. Kama a soul can be a fruit, so be it. Lakini haizungumzi kuhusu soul, inazungumza kuhusu matunda, interest. Jamaa akasema ulinipa minas 10, dinari 10, nimezalisha nyingine 10. Akapewa utatawala miji 10. Bwana Yesu asifiwe. Na yule watano miji 5. Yule wa mwisho akasema nilijua wewe ni mtu unayependa kuvuna mahali hujapanda. Kwa hiyo mimi pesa yako nilifunga kwenye nguo nikaitupa chini ya shimo, na sasa umekuja, nimeenda kuichukua, nimesafisha safisha vumbi na kurejeshea mwenyewe pesa yako. Haleluya. Ni Yesu anayefundisha, anamalizia na kusema hivi, you wicked servant, anyone who has no fruits, God, Jesus Christ calls him wicked. Sio mimi, sio mimi, neno la Mungu Yesu Kristo, yoyote asiye na mazao, asiye na faida katika ufalme wa mbinguni, neno la Mungu linamwita wicked. Yesu akasema, you wicked servant, ulikuwa unavuna mahali sijapanda. Kwa nini hukuchukua basi hiyo pesa yangu uniwekee benki an interest? This tells us the heart of God. He is always after interest, after fruits, after profit. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna mtu Mungu alimuumba ambaye hana maana, ambaye hana faida, ambaye hana interest, ambaye hana matunda. Bwana Yesu asifiwe. Angalia laini yako ni gani, halafu shikilia, mpatie Bwana utukufu, maana interest ya Mungu ndiyo utukufu wake. Haleluya. Kile Mungu anatuangalia ni utukufu. That which can give God interest glorifies God. Bwana Yesu asifiwe. Jichunguze, jiangalie, jiulize, Mungu kaniumbia nini? Kwa nini Mungu aliniokoa? Mungu alikuwa na sababu gani kunituma Jesus Power? Haleluya. Nina faida gani kwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Halafu Mungu akiona una maswali, kupitia Roho yake Mtakatifu atakuonyesha njia yako ndio hii. Shika hiyo, mpe Bwana utukufu. Shika hiyo, mpe Bwana utukufu. Shika hiyo, mpe Bwana utukufu. Haleluya. Your calling may as simple as it can be. Shika hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Shika hiyo hii. Haleluya. Usiangalie wengine kwa sababu fulani anaimba na mimi nitaimba. Kwa sababu fulani anahubiri na mimi nitahubiri. Angalia tu mimi Mungu amenitia nini. Kama ni kutoa, toa, Mungu akiona, si binadamu, Mungu akiona. Haleluya. Kama una mzigo wa maombi, omba, si binadamu akiona, Mungu akiona. Haleluya. Unakuja unaangalia tu unasema Kiswahili haipaswi kuwa hivi. Mahubiri ya nguvu kiasi hiki, alafu tuko wahubiri watatu. Unaingia mzigo, unaingia maombi, unafunga na kuomba, Bwana lete watu. Ibada ya Kiswahili si ibada ya kawaida. Bwana lete. Kwa siri Mungu peke yake anaona, anapata interest kutoka kwako. Haleluya. Hatuwezi kuwa sote waimbaji, hatuwezi kuwa sote wahubiri. Kuna wengine ni waombezi, kuna wengine ni watoaji, kuna wengine ni watu wa usalama. Yaani akisimama pale tu hakuna nyokonyoko inaweza kutokea ikainterrupt ibada. Bwana Yesu asifiwe. Anakuwa alert, yeye ni security. Mungu kamwitia hiyo, wacha afanye hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Mungu anaangalia interest, matunda, results, faida. Haleluya. Na iwapo tutakuwa Wakristo ambao tutapuuzia Mungu ametuitia, tukose interest, tukose matunda, tukose faida, yeye anatuita wicked people.
Bwana Yesu asifiwe. Nakataa kuwa wicked. Natafuta kile Mungu alichoniitia nikakifanye. Bwana Yesu asifiwe. Si watu waone, yeye akaone, akajitwalia utukufu, akaone interest yake. Bwana Yesu asifiwe. Na si bure atakapoona mazao yako, interest yako, he puts you in charge of some cities. Hujasikia? Atakapoona juhudi yako kuitikia mwito wake, kumtumikia yeye, anakuweka in charge of some cities. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Waweza kujiangalia ukajidharau ukasema, na umaskini huu mimi nitakuwa in charge of which city? It might be spiritual. Kuna kitu hakiingii katika 10 cities in Africa kama hujaruhusu. Are you not in charge? Haleluya. Kuna meli, namalizia na hapa. Kuna meli huja zikileta bidhaa, zikileta vitu. Haleluya, kibiashara. Lakini meli nyingine haziji na uzuri. Nyingine huleta magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Nyingine huleta wanyama wabaya ama ndege wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda bara kule uone haya makunguru haya. Unaona yale makubwa alafu hapa kweupe. Tena si mengi. Lakini njoo pwani mahali ambapo ni karibu na bahari. Mimi kunguru imekula mizoga ni mingi, alafu nyeusi na sura mbaya. Hii ni kunguru ilitoka wapi? History yasema yalikuwa mengi India. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale India wakitaka kuyapunguza, meli zilizokuwa zaleta bidhaa huku wakawekea na chakula huko juu, mizoga. Bwana Yesu asifiwe. Mikunguru ikaona mizoga ikienda ikapanda, ikala, ikala, ikala. Kitambo iangalie, meli imetoka India yaelekea towards the shores of Lake Victoria, Kenya, Ethiopia, Somali, Kenya, Tanzania. Wakafika. Wakiangalia kule pengine kote hawaoni miti, ni bahari tu. Siko mbali kutoka India mpaka Afrika ni mbali. Wakaangalia upande huo ambao meli ielekea, wakaona minazi ile. Wakaruka wakaenda wakakaa minazini. Na hapo ndio makunguru yalijaa Mombasa. Haleluya. Sasa si kila kinachokuja chaja na uzuri. Sasa imagine umekuwa faithful with that which God has called you to be. Halafu Mungu amekuweka in charge of 10 cities. One of the city iwe ni Mombasa. Kuna vitu utazuia visiingie Mombasa na havitaingia. Haleluya. Kuna vitu utavizuia visiingie Nairobi, havitaingia. Mogadishu havitaingia. Dar es Salaam havitaingia. Because God has made you in charge of 10 cities, of 5 cities, of one city. Haleluya. Uko kiroho tu Mungu anakuambia kuna gonjwa la na limetumwa Mombasa. It happens you are in charge of one city. Na hata hujui, unainua mikono tu unasema Bwana, hii roho ishindwe katika jina la Yesu. Natangaza back to the sender. Mombasa itakuwa affected. Hallelujah. And because God has put you in charge of that city, huo ugonjwa unakuwa reversed. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi napenda kupekua pekua mtandao sana. Nimeona kuna ugonjwa mwingine unakuja na anasema Mungu urudi na huko. Haleluya. Urudi na huko. Unakaa kama corona, una mafua mafua, kukohoa kohoa, lakini wasababishwa na tumbili. Haleluya. Na swine, hawa manguruwe. Nguruwe na tumbili. Wakiwa na huo ugonjwa hao hawaathiriki, lakini they lay the hosts. Wakiwa into contact with a person, a human being, wanamwambukiza na mtu anaanza kuumwa. Bwana Yesu asifiwe. Running nose, kuendesha, kuumwa, alafu it is very fatal, unachukua muda mfupi sana umeenda usipopata matibabu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe umefanana na mafua na watu wengi wanajua mafua ni kitu kinakuja. Sasa watu hawashughuliki kwenda haraka mahospitalini. Haujafika, nasema huko, lakini haujafika huko na hautafika, because those of us whom God has put to be in charge of some cities, tunazuia hiyo.
Haleluya. Tunazuia hiyo, haitafika Afrika, haitafika Kenya, katika jina la Yesu Kristo. Na si hiyo peke yake, wale wenzetu kule mbele wanajaribu vitu vingi. Maandiko yanasema the love of money is the root of all evil. The love of money, not money. Money is not bad, but the love of money. Kuna watu kule wana the love of money kiasi kwamba wana invent magonjwa. Haleluya. Halafu kupitia haya magonjwa hao wanafaidika. Maana wakiinvent magonjwa, wana invent na vaccine, wana invent na dawa. Halafu wakiwarushia magonjwa tena hao hao wanakuja wanasema msaada huu, msaada huu, nunueni kwa bei rahisi hizi dawa zitawaponya. And because Waafrika wanaumwa, haleluya, wanataka dawa, wananunua dawa kutoka kwao, wale wanaendelea kuwa matajiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But ukiwa mtumishi wa Mungu, halafu Mungu amekufanya in charge of a certain city, halafu amekufunulia kiroho of what is coming, you stand in the gap and pray. Haleluya. Hicho ni kitu si cha kuonekana hapa, lakini Mungu anakuona. Mungu anaona mwito uliokuitia, na Mungu anahesabu interest kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Katika ufalme wa mbinguni hakuna aliye bure. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aliye bure. Kila mmoja wetu ana umuhimu wake. Nenda angalia umuhimu wako ni nini, ufuatilie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anahitaji matunda. Haleluya. Namaliza na mstari wa mwisho. Nimemaliza kuhubiri. Mstari wa mwisho namaliza nao unasema hivi, Wafilipi 4 mstari wa 8. Point to ponder. Mambo ya kutafakari, mambo ya kufikiria. Bwana Yesu asifiwe. Philippians chapter 4 verse 8. Neno la Mungu linasema hivi: Finally, brothers and sisters, whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, if anything is excellent or praiseworthy, think about such things. Hallelujah. Umesikia mahubiri juu ya mwenyewe. Alichosema mtumishi wa Mungu ni kweli, ni kuaminika, chapendeza, halafu ung'amue mwenyewe. Ukiona kinafaa, tafakari kuhusu hicho. Haleluya. Tunapotoka ukienda, nenda ukitafakari, hii Mungu umeniitia nini? Watarajia interest gani kutoka kwangu? Sitaki kuwa mtu nisiye na faida, maana mtu asiye na faida wewe mwenyewe unamuita a wicked person. Sitaki kuwa mtu ambaye sina faida. Uliniitia nini? Kwa nini uliniumba? Kwa nini uliniokoa? Kwa nini ulinituma Jesus Power? Una mpango gani na mimi? Nionyeshe cha kukupa faida, nikakupe faida. Because I don't want to be a wicked person. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu ni mwaminifu. Unapomuuliza swali anajibu. Anaweza asiongee kwa sauti, lakini akaongea kwa vitendo. Bwana Yesu asifiwe. Utapata jibu. Ukipata jibu, fuatilia. Nenda ukampe Bwana utukufu. Nenda ukampe Bwana faida. Nenda ukampe Bwana interest. Haleluya. Na maisha yako yatabaki ya kawaida. Na kando na kutokuwa ya kawaida, you will be made in charge of a certain city. Hallelujah. Maana your labor in the Lord, it is always never in vain. It is always never in vain. Bwana Yesu asifiwe. Kumtegemea